Bwana Yesu asifiwe. Niombe kama umeshapapata basi utege tu sikio. Bwana asifiwe sana. Kwa jina naitwa Zared Kamera. Wachache wanamfahamu asifiwe Zared, si ndio? Sasa mimi ndio Zared. Bwana asifiwe sana. Kabisa. Nafasi hii ni nafasi ya pekee ya kuweza kutafakari kidogo neno hili fupi. Hili neno tulipatie kichwa cha habari kwamba kulinda moyo. Bwana asifiwe sana. Kulinda moyo. Katika Biblia nzima, nikiwa naendelea kupekua au kusikiliza, ni mstari huu pekee tu ambao umeeleza kitu kipya tofauti na vile ambavyo tumezoea kwa tunasikia. Hata waimbaji wameimba hapa kwamba Mungu wetu ni mwema na kwa ajili ya wema wake huleta ulinzi kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno hili moja kwa moja linasema linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Nani anaambiwa? Ni Mungu. Ni sisi tunaambiwa kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Anasema na sababu kwa nini tunaagizwa kulinda. Anasema maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nikitafakari huo mstari ulinipa kuwaza sana. Ukisoma katika Zaburi ile ya sura ya 26 mstari ule wa mwisho, si yake mstari wa mwisho ule, anasema Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure, si ndio? Lakini sura ya 27 mstari wa kwanza pale anasema Bwana asipoujenga mji, ule ya kwanza anasema asipoilinda nyumba, walindao wote wakesha bure. Lakini namba moja pale mstari sura ya 27 anasema Bwana asipoujenga mji, walindao wafanya kazi. Hayo yote yanatuonyesha jinsi gani Mungu alivyo mwaminifu na anavyoshughulika na kulinda maisha yetu, na kwamba nyumba zetu tumkabidhi nani na mji wetu tumkabidhi nani. Lakini moyo, Biblia inasema ni kazi, sio kazi ya Mungu kulinda, kwamba Mungu katika vitu vyote yuko tayari kutulinda na kutusaidia, lakini kuhusiana na ulinzi wa moyo, hapo Mungu hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo Mungu hayupo. Hata ukisema mimi nakukabidhi moyo wangu Bwana, maisha yangu yote na moyo wangu sijui na kila kitu, anauondoa moyo, anakurudishia wewe, anakurudishia. Asema sio kazi yangu ya kulinda moyo, kwamba kazi ya kulinda moyo ni kazi yako. Sasa angalia, yaani moyo ndio binadamu mwenyewe. Pasipo moyo mtu hayupo. Pasipo moyo hata vile unavyotaka kwamba vilindwe na Mungu vipo? Havipo. Yaani kama ni magari, ni vitu gani, ni Mungu atalinda vile vitu vyote, nalinda nyumba na mji na watoto. Sasa moyo ambao ndio wewe mwenyewe, pasipo moyo haupo. Pasipo moyo, yani maana hakuna uhai. Kwa sababu nyingine kwamba uhai wa mtu uko kwenye moyo. Lakini bado neno la Mungu linasema ulinde moyo kuliko vitu vyote ulindavyo. Hilo ni jambo la ajabu sana. Nikiwa nikitafakari neno hili mpaka niliweza kuhama na mawazo, nikawaza huyu Mungu nani? Yaani sehemu nyeti ambayo angesema basi tulinde vile vingine vyote, Mwachia tulinde au linde, ingekuwa penyewe sasa. Sasa imekuwa ni kinyume. Hebu tuweze kuangalia jitihada au mbinu au nguvu zinazotumiwa kwa kulinda. Sisi wote ni mashahidi, tumeshuhudia kuona watu wakifanya kazi kubwa ya ulinzi. Watu wamepata ajira kwa ajili ya kulinda, lakini pamoja na kupewa ajira, mtu anakuwa na mali nyingi ambazo zile ambazo Mungu, Biblia inasema kwamba Bwana ndiye mlinzi wa mali na vitu gani na vitu gani, lakini tumehamisha mawazo tukaona kwamba kile anachosema Mungu pengine sio sahihi. Tukiwa na magari, tukiwa na pesa, tukiwa na mali ambazo anasema Bwana asipovilinda vile, walindao wote wafanye kazi bure. Lakini hivyo hivyo ndivyo tunashughulika kutafuta mlinzi kwa gharama yoyote ili avilinde. Huyo mtu atalinda, ana bunduki, ana rungu, ana mkuki, ni yeye atalala kongo macho, vinginevyo hawezi kupata mshahara. Bwana asifiwe sana. Bwana tusaidie. Lakini pia unakuta kwa ajili ya kulinda, kwa kuwa pale nyumbani pana thamani na vitu vilivyoko pale vina thamani, mtu amejenga nyumba. Baada ya kujenga nyumba anaweka milango mizito mizito kama hii milango tunayoona. Yaani naona kama akilala bila kufunga mlango, yaani haitoshi, pamoja na kuwa ndani ya nyumba. Je, wanaokaa porini kama hawa Warundi wanaotufanyia kazi, hakuna cha nyumba lakini wanaishi, si ndio? Lakini wewe uliye na kitu unaona haitoshi, nijenge nyumba yenye maana, lakini pia niweke milango mizito mizito. Unaona bado kwa sasa tumeingia kwenye mpango wa Mungu kwamba yeye alipaswa afanye hiyo kazi, si ndio? Halafu tuna sio bado haijatosha, tunaweka uzio. Unatafuta fedha kwa gharama zote, tunaweka uzio ili kufanya ulinzi uimarishe, si ndio? Unaweka uzio, unaweka na geti kubwa, pachika pale. Mtu anaishi kidogo anajisikia kama yuko kwenye ngome ambapo kuna ulinzi, si ndio? Yote yale ni kutafuta nini? Usalama. Na usalama pasipo ulinzi hakuna usalama. Bwana tusaidie sana. Lakini bado ameweka fensi ile, ataona hapana, ngoja nitafute na mbwa mkali. Tafuta mbwa mkali, yani ambaye yani sijui hata akisikia tu kakelele, hata kitu kinadondoka kule chini au mtu anapita, anabweka mpaka kule sijui mpaka sokoni wanasikiliza, ili maadui waogope. Lakini bado hajaridhika, anaweka na mlinzi wa kumlipa fedha kila mwezi. Yupo ndani ya nyumba, kuna milango imefungwa, ameweka geti, amefunga vizuri, ameweka na mbwa mkali sana, ameweka bado na mlinzi, angalau akae na rungu au ana bunduki. Nini chote kinachomsumbua ni kutafuta usalama wa maisha yake. Bwana asifiwe sana. Chochote yani yale mahangaiko yote, mateso yote yale ni kutafuta usalama wake, na amehama akaingia kwenye mpango wa Mungu kwamba nyumba, mlinzi wa nyumba na mlinzi wa mji ni Bwana. Lakini upande wa roho je? Upande wa moyo je? Huyu mtu ambaye ameshughulika vyote hivyo, ameshughulika kiasi gani kuweka ngome ya moyo? Bwana asifiwe sana. Alitokea baba mmoja ameshafanya vitu vyote kama vile, amejenga nyumba vizuri. Sasa ni nyumba zile za zamani, lakini ameweka miti ile mizito mizito. Yaani nyumba yote imesimama kwenye miti mizito mizito. Yaani mibanga sijui mikurungu na vitu gani. Anapolala najua hapa sasa ni sawa. Kumbe kamtokea ka nafasi kadogo ka namna kama hii. Mtu akiwa ile bahati mbaya hakuwa na mbwa wala mlinzi wa kuajiri. Ila nguvu zake ziliishia pale kukusanya ile miti na kuweka mlango tu mzito. Ila kumbe ile miti haiwezi kufungamana kiasi kwamba huwezi kuona nje. Hata kama ukiweka Ule mwanga wa moto unamsaidia mtu wa nje kuona mipenyo ya mianya ya nyumba, si ndio? Sasa akawepo mbaya wake, yeye jamaa ametulia, anaota moto, ametulia, anajua hapa niko kwenye usalama. Sasa yule mzee akiwa ametulia na kuhisi usalama wa hali ya juu, adui yake alipita akaona, kumbe huyu jamaa amefanya hivi, na kweli siwezi kuvunja hii nyumba, lakini huyo ninamuona tena yuko hapa karibu. Alichokifanya, chukua kamkuki kale kwa namna nyingine, kera bakita akamita urumita, wengine hawakijui hicho. Yaani ni kamkuki huwa anatembea nako tu watu, hasa wazee wetu wanatembea nako nini na nini. Sasa akaona kwamba sasa huyu hapa nimeshampata. Alipitisha pale pale kwenye ka kipenyo kidogo, piga kamegonga mtu kwenye mbavu. Yule mzee amebaki anapiga kelele, jamaa limeshaondoka na hana namna, tayari damu zinatoka, utumbo sasa umeathirika. Matokeo yake yule mtu alifariki. Bwana tusaidie sana. Ingawa alikuwa amejitahidi. Je, tukijiuliza pamoja na kuweka ngome zote hizo na kujitahidi, je, inamsaidia mwanadamu kuwa katika usalama? Tujiulize swali. Pamoja na nyumba kubwa yenye ukuta mkubwa na nini, pamoja na mlango mzito, pamoja na geti au kuweka uzio wa geti, pamoja na mbwa, pamoja na ulinzi na mlinzi wa kulipa fedha, hivi yule mtu akiwa mle ndani anahisi usalama wa 100%? Bwana tusaidie sana. Yaani hawezi kuhisi usalama wa 100% kwa sababu adui anayemwekea ngome naye pengine na akili zaidi yake. Bwana asifiwe sana. Yawezekana adui ambaye huyo anajikita kumpinga kwa maarifa ya kiakili, huenda naye ana akili zaidi ya pale. Bwana tusaidie sana. Sasa Biblia inasema kwamba maana ndiko zitokako chemchemi za maji ya uzima, kule kwenye moyo wa binadamu. Yaani uthamani, maana yake kwamba uthamani wa mwanadamu uko kwenye moyo. Bwana asifiwe sana. Uthamani wa mwanadamu uko kwenye moyo. Sasa kwa nini ikiwa kama kuna chemchemi za maji ya uzima, hayo maji ya uzima sasa ni maji ya namna gani yanayotoka kule kwenye chemchemi? Bwana asifiwe sana. Kama ni hivyo, kwa nini tuendelee kulinda sana? Hebu tusome katika kitabu cha Yeremia kidogo pale, tuone kuna nini pale kinausumbua moyo. Soma Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Moja, tusomee Yeremia sura ya 17 mstari wa 19. Mwingine atakwenda tusomee tena maeneo mengine, naomba niyataje tu kwanza, twende haraka halafu tumalize mapema tuingie kwenye kipindi cha maombi. Yeremia 17 mstari wa 9, moja tufungulie pale. Mwingine tufungulie Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20 hadi 21.
Yeremia 17:19. Biblia inasema,
17 mstari wa 9.
mstari wa 9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Amen.
Hebu endelea pale tu, pale tu.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kama kware akusanyaye makinda asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali, wala si kwa haki. Katikati ya siku zake zitaachana naye, na mwisho wake utakuwa mpumbavu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huu moyo Una matatizo fulani, una matatizo fulani. Anasema kwamba moyo una ugonjwa wa kufisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni ugonjwa wa kuambukizwa au ni ugonjwa unaojitokeza, tunapeperushwa na upepo, halafu baadaye ule moyo unanasa virusi vya magonjwa yale, halafu unaweza kuugua. Lakini wanasema huu moyo moja kwa moja una ugonjwa wa kufisha. Sasa huyu Mungu akijua kwamba moyo una ugonjwa wa kufisha, bado anasema kazi ya kuulinda uwe wa mwanadamu. Hivi kweli inakuja? Jamani, kwa akili ya kibinadamu, ikiwa kama moyo una ugonjwa wa kufisha, bado Mungu anamtaka mwanadamu ndiye afanye kazi ya kuulinda huu moyo. Hicho si ni kibarua kigumu? Hivi hapo kuna lelemama kweli? Yaani na maana katika mwili wa binadamu sehemu zingine zote hazijasema kwamba zina ugonjwa wa kufisha, na hizo sehemu zingine zote ni Bwana awezaye kuzilinda, lakini sehemu ya moyo anasema una ugonjwa wa kufisha. Ugonjwa gani huo ambao mpaka Bwana amesema tujilinde, tulinde mioyo yetu? Ni ugonjwa gani huo? Bwana tuhurumie. Muda wetu kwa kuokoa muda, soma katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 na mstari wa 11 tuone. Zaburi 119 mstari ule wa 11, hebu tusomee pale kwanza. Tuache kwanza hii Timotheo
119 mstari wa 11.
119 mstari wa 11 ndio.
Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Biblia imesema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Bwana sio sana. Kwa maana kwamba ugonjwa unaotafuta kuua moyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba ugonjwa unaotafuta kuangamiza binadamu ni dhambi. Kwa hiyo maana hii dhambi tuna uwezo wa kuidhibiti sisi, si ndio? Bwana asifiwe sana. Jamani, tumepata jibu sasa kwamba ugonjwa huo unaofisha mioyo yetu ni dhambi. Na mpaka Biblia imekazana au mbingu zimehamasisha binadamu akazane kulinda moyo kwa sababu kuna ugonjwa wa kufisha, na tumepata jibu la ugonjwa huo ni dhambi. Je, tunaoweza kudhibiti dhambi sisi wenyewe bila Mungu? Hilo ndilo swali. Kama Mungu amejiweka pembeni kwa kulinda moyo, moyo wenye ugonjwa wa kufisha, na ugonjwa wa kufisha ni dhambi. Je, binadamu ana uwezo wa kudhibiti dhambi isimdhuru katika moyo wake? Jamani, ana uwezo? Naona majibu kama hayapo. Kwa hiyo kumbe ana uwezo wa kudhibiti dhambi. Sasa dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Ina maana dhambi ni kukubali kwa namna ya akili timamu na ufahamu timamu kuiacha njia iliyo sahihi na kugeukia njia nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kweli dhambi ni uasi na tumeamua kumfuata Yesu na maelekezo tumepewa kila itwapo leo namna ya kuweza kuendelea kudumu kumfuata huyu Yesu. Huyu mwenzetu akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije Tenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba neno la Mungu linavyoendelea kukaa ndani ya moyo wa mtu ndio ushindi wa kushinda dhambi, ndiyo dawa ya ugonjwa wa kufisha moyo. Neno la Bwana wetu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kingine. Na bado neno hili limepewa sifa nyingine. Hebu soma pale mstari wa 105. Mstari wa 105, neno hili limeelezewa kinamna tena. Soma hapo tusikilize. 119 Zaburi mstari wa 105.
Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Amen. Achia tu hapo. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa nini? Wa njia zangu. Bwana asifiwe sana. Lile neno likisha kukaa ndani, ina maana kwamba ni mwanga katika njia yako na katika mapito yako. Maana yake kwamba ule mwanga utakusababisha uione dhambi ilipo. Bwana asifiwe sana. Ule mwanga utakusaidia kuangaza na kuiona dhambi ilipo, ambayo ni uasi, ambayo hiyo dhambi ni kitu kile kinachokushawishi wewe kama ulivyo, kukuambia njia unayotembelea sio sahihi. Kwa kuwa sio sahihi, umepoteza muda mrefu, umepata hasara nyingi. Sasa hebu geuka, kamata njia mpya. Kwa maana kile kitu ambacho kimesimama mbele zako ili kukushawishi moyo wako uasi, ukiwa na neno ambalo ni mwanga na ni taa, itakumulikia hilo neno na kila kitu kile kitu utakiona kwamba na kama kimejificha kinafikia kiweze kuonekana, utakapokiota kiona ya kwamba hiki sio rafiki yangu katika safari. Na kwa hali hiyo utapita pembeni hata kama kimezuiwa kwenye njia, si ndio? Utapita pembeni. Yaani mtu ameokoka alikuwa ni mlevi, lakini njia ya kupita kuelekea kanisani baada ya kuwa ameokoka inapita kilabuni au kwenye baa, pale pale ambapo kila siku alikuwa anaharibikiwa na maisha yake yameshaharibika. Lakini alipokutana na neno la Kristo likaumba imani, likaumba utu mpya katika maisha yake, akawa kiumbe kipya. Sasa nuru ikamwangazia kupitia lile neno. Atakapotaka kwenda kwenye ibada, kama njia yake ilikuwa inapita pale kilabuni na kwenye baa, hawezi kufanya mchezo tena wala ujinga, si ndio? Atafanya ujinga tena au kule upepo tu ukielekeza, yaani ile harufu ya pombe inakufikia, na ile harufu ni mojawapo ya kishawishi. Lakini pia kuna kelele za ujinga na upumbavu ziko pale ambazo huko hapo kwanza wewe uliziendea, nazo utazisikia, nazo ni sehemu ya vishawishi vya kutafuta kukuvuta, kukuingiza kwenye mazoezi yako ya zamani. Lakini bado utapita pale, macho yatashuhudia kuiona vitu gani pale. Huenda ukasikia sauti kusema simama kwanza, angalia wapumbavu. Utafikiri wapumbavu, kumbe umesimama unaanza kulewa na kuanza kutulia, kama ni Biblia unaanza kuweka chini. Hebu kwa sasa, ina maana pale tayari neno la Mungu usipokuwa nalo litakuepusha ile njia na ile tamaa na ile hamu, ikakupita pembeni. Ni siku moja ya pili unakwama. Kwa hiyo habari za kuweza kulinda moyo ni kazi ambayo inahitaji kudumu katika neno la Mungu, kudumu kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukizingatia au ukiangalia kwa makini, waenda mbinguni mara nyingi tumekuwa wajinga Kuliko wale watu wa dunia. Yaani baada ya kuhubiriwa habari njema na kwamba umetubu ukaokoka, umeyaachia maisha yako tu kwamba ni Bwana peke yake awezaye kuyalinda na wala sio mimi, simo mimi. Ikiwa kama neno la Mungu peke yake ndiyo silaha ya kupinga dhambi, ya kulinda moyo, hilo neno linapatikana kwa njia gani? Jamani,